Startups au startup companies 19 kutoka kwa wanafunzi ambao walianzia chuoni hapa, wakawa na mawazo ya kibunifu, tukayachukua mawazo yao tukayalea, tukayafanyia let's say tukayahatamia au tukayafanyia incubation, na walipomaliza vyuo basi, walipomaliza chuo hawakwenda kuomba kazi, walienda kuanzisha makampuni na hatimaye hata kuajiri watu wengine. Hilo ni neno pia la kujivunia kwa ushirikiano mkubwa kati ya chuo na wizara yako Mheshimiwa Waziri, ambapo pia katika mashindano ya Maksatu na kwa kushirikiana pia na COSTECH, baadhi ya wabunifu wetu waliweza kupata fedha za kuendelea kuboresha bunifu zao hata kufikia mahali pa zikawa commercial.
Kuwa na chuo kikuu ambacho kazi yake kubwa ni utafiti. Nyie sasa, chuo hiki kinaitwa Mbeya University of Science and Technology. Maanake ni kwamba kazi ya chuo hiki is to generate knowledge, the fields of science and technology, and to disseminate such knowledge to our students and for posterity, to new generation. Ndio kazi yenu kubwa. Chata ya university inasema mtakuwa chuo kikuu comprehensive kwa mambo yote yanayofundishwa chuo kikuu. Jina la university linasema ni chuo kikuu cha sayansi na teknolojia. Inabidi sasa sisi tutumie hekima kuchagua, ama tuongeze kila kitu, tufundishe kila kitu, to spread ourselves thinly and be ineffective in whatever we do, or to try to specialize and focus, deepen our understanding so that we are effective in what we do. Kauli yangu kidogo ina kauzito, na kauli yangu ni kama ifuatavyo. Nchi yetu iko nyuma kwenye maeneo ya sayansi na teknolojia. Mficha ficha ugonjwa, kilio kitamuumbua. Tukijifanya tumeshapiga hatua kwenye sayansi na teknolojia, kilio kitatuumbua. Na Afrika iko nyuma sana kwenye sayansi na teknolojia. Na sayansi na teknolojia ndio inanyanyua nchi, sio madini, sio petroli, sio misitu, sio idadi ya watu, sio rutuba ya ardhi, ni sayansi na teknolojia.
Ya walimu wa amali ambao wataandaliwa kutoka kwenye taasisi kama hii. Tunafahamu chuo hiki ni cha masuala ya sayansi na teknolojia, ambayo kwa kweli ukiangalia unaweza kukuta ratio ya wakina mama na wakina baba, wasichana na wavulana zinakuwa unbalanced. Tuwa encourage chuo hiki tuweke jitihada kuhakikisha kwamba tunavutia akina dada, akina mama wengi kuja kusoma masomo haya ambayo wengi wetu wakina mama huwa tunaweza kusema kwamba haya ni masomo magumu, lakini ninaamini kupitia mbinu mbalimbali mtakazojiwekea kama chuo, nina hakika tutapata wanasayansi wakubwa ambao ni wakina dada na akina kaka, especially akina dada ambao wengi tunajua masomo ya sayansi tunayaona ni magumu upande wetu. Kwa hiyo kupitia mikakati mbalimbali ambayo mtajiwekea, ninaamini chuo hiki kitakwenda kuzalisha wanasayansi wakubwa ambao wataheshimika katika ulimwengu mzima.
Ujue nini?
Kuna stori mpya mjini, iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota, Joni naye juzi kati kaweka kachota, Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.